From chapter 53, 1 and 12.
Mlango ni 53,
1 to 12, that is.
sura 53 mstari 1 hadi 12.
And we also had a privilege to read from the book of Mark,
Tukasoma pia katika kitabu cha Marko
1 to 10.
16 mstari wa kwanza hadi wa 10.
And I have a question.
Na ningependa kuuliza swali.
Have you ever suffered for someone?
Je, umewahi pitia shida kwa sababu ya mtu mwingine?
Have you ever gone to jail because of someone?
Je, umewahi fungwa kwa niaba ya mtu mwingine?
Or maybe you were invited by the Baraza of Wazee
Ama pengine uliitwa na baraza ya wazee
because somebody made a mistake that is not you,
kwa sababu mtu mwingine alifanya kosa ambalo sio lako
and you were summoned.
na wewe
Or maybe you even went ahead and you were punished.
ama pengine hata ulienda ukapatiwa
Punishment.
punishment.
That one.
Amen. Yeah, ndio.
Yes, that one.
Yeah.
How would you have felt?
Je, ungehisi namna gani?
Now, I've seen there is the administration here.
Na ameona hapa kuna ile team ya administration.
Serikali iko in the house.
Yes, tuko na government hapa ndani.
Now, I don't know whether you have ever arrested somebody
Sijui kama mumewahi mshika mtu
and he came and he said he is innocent.
na akakuja akasema kwamba yeye hajafanya chochote, lakini mkasema hapana,
But you said no. You are as guilty as you look.
wewe ndiye ambaye ulifanya haya.
I don't know how it would have felt
Sijui ulihisi vipi
if it was returned, I mean, if the issue was overturned.
kama hiyo jambo ingebadilishwa.
This is the description of what Jesus did for us.
Haya ndiyo yale ambayo Yesu aliweza kutufanyia sisi.
He went to the cross
Alienda pale msalabani kwa ajili yetu.
for us. And before he even went to the cross,
Na hata kabla bado hajaenda pale msalabani,
there was punishment that he received.
alipitia changamoto mingi.
Yani aliadhibiwa mara mingi because of us.
Aliadhibiwa mara mingi kwa sababu yetu.
So he paid everything
Alilipa yote
that was supposed to be our punishment.
ambayo sisi tunafaa kuadhibiwa.
In Isaiah 53,
Isaya mlango ni wa 53,
we are reading that he was punished.
tunasoma kwamba aliadhibiwa.
That aliadhibiwa, that is the word.
Naam.
He was punished.
Aliadhibiwa.
He was ridiculed. He was rejected.
Alipitia hata kataliwa.
And one of the punishment did not just come from the people.
Na adhabu moja ambayo halipata haikutoka kwa watu, ilitoka kwa Mungu babaye.
It came from God. His own father.
Iye babaye mwenyewe alimkataa akiwa pale msalabani na akamwacha.
He rejected him and abandoned him. Even when Jesus is saying, please take this cup,
Na hata wakati Yesu anaomba akisema chukua kombe hili,
his father could not see that.
Mungu hakumtazama.
In Isaiah 53, we are told traditionally,
Tunaona katika kitabu cha Isaya 53,
this is interpreted by Christians
hii inaangaliwa kama na wale wa Kristo
as a prophecy of Jesus Christ
ni kama ile tabirio ya Yesu Kristo
that outlines his humble origins,
ambayo inaonyesha anatoka katika mahali duni,
his humble submission,
anatoka katika mahali ya unyenyekevu,
his unjust suffering,
ambaye anapitia mateso ambayo hakustahili,
and subsequent vindication.
na anapitia hata adhabu ya yale ambayo alipata.
But why would Jesus suffer all this?
Lakini kwa nini Yesu aliteseka namna hii?
Let us go back all the way to creation.
Wacha turudi kule ambapo Mungu alipoumba ulimwengu.
When Adam and Eve were created,
Wakati Adamu na Eva waliumbwa, ile familia ya kwanza,
the first family, they were given instructions
walipatiwa mambo ya kufuata, kanuni,
what to do and not what to do,
kile walipaswa kufanya na kile hawakupaswa kufanya, mahali walifaa kuenda na mahali hawakupaswa kuenda.
where to go and where not to go. And we see in Genesis chapter 3,
Na tunaona katika kitabu cha Mwanzo 3,
and I know because you have Bibles,
na najua kwa sababu mko na Biblia,
please put a bookmark there.
tafadhali weka hiyo karatasi ya kumark pale.
Karatasi ya kumark. And when you go home, during this time of Easter,
Na ukienda nyumbani katika huu wakati huu wa Easter,
go and try and understand what God
enda jaribu kutafakari kile ambacho Mungu
lifted against this family.
ambaye aliinua juu ya familia hii,
And you will see that they sinned with disobedience.
na utaona Kwamba walifanya dhambi kwa kutofanya yale ambayo waliambiwa, na tangu hapo
And right from then, separation came,
kukakuwa na ile mgawanyiko,
pain came,
uchungu ukakuja
and death subsequently came.
na kifo pia kikakuja.
And you know what?
Na unajua nini?
In Genesis chapter 1,
Na katika Mwanzo 1
around verse 28 or thereabout,
kutoka mstari wa 28 ukienda mpaka 31,
going all the way to 31, when God is saying, let us make man
wakati Mungu anasema wacha tumuumbe mwanadamu katika ufanano wetu, alikuwa na jambo alitaka kufanya, alikuwa na lengo,
in our own image, he had an agenda. He had a purpose. And he gave man a lot of power.
alipatia mwanadamu nguvu.
He did not go to look for power.
Hakuenda kutafuta nguvu,
He did not go to ask for power.
hakuenda kutafuta nguvu, alikuwa na nguvu tayari.
He already had power. And by the way,
Na
that is not the power that tumeona kwa mitandao.
hiyo siyo power that we have seen in the social media.
That was the power to dominate.
Hiyo ilikuwa nguvu ya kuchukua mamlaka.
But right then,
Lakini hapo hapo baada ya kukosa kumtii Mungu, mwanadamu akakosa ile nguvu.
after the disobedience, man became powerless. Satan took over.
Shetani akachukua.
Problems
Na shida
of mankind,
ya kibinadamu
they set the pace.
ikaanza katika maisha ya mwanadamu.
Everybody who is born today,
Yeyote yule ambaye anazaliwa leo,
you are a descendant
wewe ni kizazi
of Adam and Eve.
wa Adamu na Hawa.
Regardless of which tribe,
Hata kama wewe ni wa kabila gani, hata kama wewe ni wa rangi gani,
regardless of which race, even if you go to a denomination that is not known,
hata kama unaenda kwa kanisa ambayo haijulikani, wewe ni mwanadamu.
you are a human being. We did not just revolutionize.
Sisi hatukutoka kwa tumbili ama nyani.
We were born all the way from the race of Adam and Eve.
Tulitoka katika kizazi cha Adamu na Hawa.
And therefore we are all sinners.
Na kwa hivyo sisi sote ni wenye dhambi.
All of us.
Sisi sote.
Even that child is going to be born tomorrow
Hata yule mtoto ambaye atazaliwa kesho
will be born a sinner.
atazaliwa akiwa mwenye dhambi.
The Bible says in Isaiah 53 verse 6,
Biblia inasema katika Isaya 53:6,
which is repeated in Romans 3:23,
ambayo pia imerudiwa katika Warumi 3:23,
all like sheep,
sisi sote ni kama kondoo.
we are all lost.
Sisi sote ni kondoo waliopotea.
We are lost in sin.
Sisi sote tumepotea kwa dhambi.
We are lost in hypocrisy.
Tumepotea katika kujifanya.
We are lost in witchcraft and sorcery.
Tumepotea katika uchawi.
We are lost in masengenyo.
Tumepotea katika gossip.
We are lost in every form of sin.
Tumepotea katika dhambi ya kila aina.
Corruption is represented right there.
Ufisadi iko hata pale ndani.
We are all lost.
Sisi sote tumepotea.
Sinfulness is a general characteristic
Dhambi ni ile kubwa tu ya kama big picture ya mwanadamu.
of mankind. When I look at you,
Nikikutazama wewe,
if you don't tell me you have Jesus in your heart,
kama hujaniambia kwamba hauna Yesu moyoni mwako, ninaona tu mwenye dhambi.
I only see a sinner. Somebody who can kill me anytime.
Mtu ambaye anaweza nimaliza wakati wowote.
Somebody who can steal my phone.
Mtu ambaye anaweza iba simu yangu.
Given a government position, you go and steal.
Ukipatiwa ofisi ya serikali utaenda kuiba.
We are all sinners by nature.
Sisi sote ni wenye dhambi.
Romans 5:12.
Warumi 5:12
Sin entered the man through one man.
inasema kwamba
Sorry, sin entered the world through one man.
dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja,
And therefore death came through that one man.
na kifo pia ikakuja kupitia yule mtu mmoja,
And it has spread to all races and generations.
na imeenda katika kila kizazi na kila taifa.
And the Bible also comes and tells us,
Na Biblia tena inaenda ikituambia Warumi 6:23
Romans 6:23, that the wages of sin is death.
ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Are you forgiven?
Wewe umesamehewa.
Then you have a hukumu. Uko na hukumu ya kifo.
You have a judgment of death.
God set the standard.
Mungu aliweka Kipimo.
There is no way out of that.
Hakuna njia mkato wa huo.
Read that in Genesis 2:17.
Soma katika kitabu cha Mwanzo 2:17 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
The wages of sin is death. But there is an atonement.
Lakini kuna ile
Dhabihu.
dhabihu.
Right from then,
Tangu huo wakati
God set the standard.
Mungu aliweka kipimo
How again
jinsi ambavyo
that sins, those sins
ile dhambi na kifo
and the death inaweza oshwa.
can be washed away.
And he set the standard to be the blood.
Na akasema ya kwamba hakuna msamaha wa dhambi kabla kumwagika kwa damu.
And he set the blood of a lamb
Na akasema ya kwamba damu ya mwanakondoo lazima imwagike.
is what will be shed and will take us back to him.
Na akasema kwamba damu ya mwanakondoo lazima imwagike ndiyo ituregeshe kwake.
But still God had another plan.
Lakini Mungu alikuwa na mpango mbadala.
When you look at John chapter 3 verse 16,
Ukiangalia Yohana 3:16, aliupenda ulimwengu.
he loved the world. He didn't want us to keep on slaughtering goats and calves.
Hakutaka tuendelee kuchinja kondoo na wanyama wengine weo.
He didn't want this blood to be shed all the time.
Hakutaka ya kwamba damu iendelee kumwagika kila wakati.
Because the heart of man is so wicked.
Kwa sababu moyo wa mwanadamu uko na udhaifu.
You will still use that blood
Bado unaweza kutumia ile damu katika njia nyingine mbaya.
in a bad way. We still have people who are using blood in a bad way even today.
Bado tuko na watu ambao bado wanatumia damu kwa njia ambayo sio.
So God set that standard and said
Na kwa hivyo Mungu akaweka ile kipimo akasema
that blood will only be shed one more time
la kwamba damu itamwagika tu mara moja tu tena
and will never be shed again.
na haitamwagika tena.
The blood of the cows, the lambs, the donkey, anything, any other animal, including the birds,
Damu ya kondoo, njiwa, ng'ombe na wote haingemwagika tena.
imeisha.
Imeisha.
He sent his only begotten son,
Alituma mwanawe wa kipekee Yesu Kristo.
Jesus Christ. Romans 5:8, verse 8.
Warumi 5:8.
But God demonstrated his own love towards us,
Mungu alionyesha upendo wake mkuu kwetu
that while we were still sinners,
ya kwamba wakati bali tulipokuwa wakati katika dhambi,
Christ died for you and me,
Yesu alikuja akafa kwa ajili yangu na yako, hata kwa ajili ya mchungaji Mike,
even for Alex, even for that baby unborn right now.
hata yule mtoto ambaye bado hajazaliwa.
There was something that had to happen,
Kuna kitu jambo ambayo ilipaswa kufanyika,
that Jesus had to take the place of sinners.
ya kwamba Yesu alibidi achukue mahali pa wenye dhambi.
Jesus knew no sin.
Yesu hakujua dhambi.
He is God.
Yeye ni Mungu.
He has no sin.
Hakuwa amefanya dhambi.
He had no madoadoa.
Hakuwa na dosari.
But he had to die.
Lakini ilimpaswa kufa.
Remember,
Kumbuka,
it's you and me who killed Jesus.
ni wewe na mimi ambao tuliyemuua Yesu.
Because we were sinners.
Kwa sababu tulikuwa wenye dhambi.
2 Corinthians 5:21.
Wakorintho wa pili 5:21.
He made him who knew no sin
Alimfanya yeye ambaye hakuwa anajua dhambi awe dhambi kwa ajili yetu,
to be sin for us, that we may become
ili kwamba tuweze kuwa utakatifu wa Mungu.
the righteousness of God. John 1:29.
Yohana 1:29
It states about the Lamb of God.
inasema kuhusu yule mwana kondoo.
And it is describing who this Lamb of God is.
Inasema huyu mwana kondoo ni nani?
Because John the Baptist saw the Lamb coming.
Kwa sababu Yohana aliona yule mwana kondoo akikuja.
In 1 Peter 1:18,
Petero wa kwanza 1:18 hadi 20,
it is the verse is linking Jesus.
ile neno
Inamulika.
inamulika Yesu
Yes, as the Passover lamb.
kama yeye yule kondoo ambaye ilibidi ya ile wana
Hapo. Which is in Exodus chapter 12.
ambao tunapata katika kitabu cha Kutoka.
The suffering servant.
Tunaona ya kwamba yeye ni yule ambaye aliteseka katika Isaya 53 mstari wa 7.
In Isaiah 53, verse 7, The lamb that was led
Yule mwanakondoo ambaye aliongozwa katika kichinjio.
to the slaughter.
The deal was sealed. The deal was sealed.
Dili ilisiliwa.
Ilisiliwa, hiyo deal ilikuwa imeingia.
Ilikuwa imeingiana.
Yesu had to die.
Yesu ilikuwa lazima afe.
And in Deuteronomy chapter 21 verse 23,
Na katika Deuteronomy mstari wa 21 23 inatukumbusha
it reminds us that anybody who hangs on a tree
ya kwamba yeyote ambaye alikuwa amenyongwa,
amesulubiwa, is cursed.
amesulubiwa msalabani, amelaaniwa.
Why?
Kwa sababu gani?
Because that is what God had set as a standard.
Kwa sababu hiyo ndiyo Mungu alikuwa ameweka kama kipimo.
So what did Jesus do?
Kwa hivyo Yesu alifanya nini?
He took the sins of the world
Alichukua dhambi ya ulimwengu
with him
na yeye
as he was walking in the streets of Calvary.
wakati alipokuwa akitembea katika ile mtaa wa Kalvari, alikuwa amebeba dhambi ya dunia nzima.
See this cross,
Ona ile msalaba,
this big tree that he is carrying.
ule mti mkubwa ambaye alikuwa ameubeba.
This man who used to fast even for 40 days.
Huyu mtu ambaye alikuwa anafunga kwa siku 40.
This man who would set aside food so that he can do the ministry work.
Huyu mtu ambaye alikuwa anaweka chakula kando ili afanye kazi ya Mungu.
I'm just trying to think he was smaller than me.
Alikuwa anajaribu kutafakari ya kwamba alikuwa mdogo kumshinda.
And now here he is,
Na huyu ndiye huyu
carrying this big cross.
amebeba ule mti mkubwa, na anajua fika
And he knows very well that it is him who is going to be put there.
ya kwamba ni yeye ambaye anaenda kusulubiwa.
He had to obey
Alitii amri ili kwamba wewe na mimi
so that you and me and that unborn child too
na yule mtoto ambaye hajazaliwa aweze kupata uokovu.
can receive salvation. Philippians chapter 2 verse 8.
Wafilipi 2:8,
He did not complain.
hakulalamika, alitii,
He obeyed. He truly died and was buried,
alikufa na akazikwa,
according to Isaiah 53 verse 9.
kulingana na Isaya 53:9.
Now they have put him on the cross up there.
Kwa hivyo amewekwa msalabani pale juu.
He is now actually in the process of paying for our debts.
Kwa hivyo ako katika ile harakati ya kulipa deni zetu.
His father has rejected him.
Babaye amemkataa.
Remember, God does not like sin.
Kumbuka Mungu wakati huu hamtaki.
God hates sin.
Mungu anachukia dhambi.
He hates sin like, I don't know what you hate.
Anachukia dhambi, sijui wewe unachukia nini.
Now, this son of his has become a sin.
Kwa hivyo huyu mwanawe amekuwa dhambi.
He has become a curse.
Amekuwa laana.
Amenyoroshwa pale kwa msalaba.
He has been hung on the tree.
And God takes his back on him.
Na Mungu anaweka mgongo wake kwake.
The Son of Man had to die.
Mwana wa Adamu ilibidi afe.
And he said, it is finished.
Na akasema imekamilika.
This was not the cry of a defeated man.
Hii sio kilio ya mtu ambaye ameshindwa.
Eloi, Eloi,
Eloi, Eloi,
why have you so forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
And then he says, it is finished.
Na anasema imeisha.
It was not a cry of a weak man,
Haikuwa kilio ya mtu ambaye amedhoofika,
but a triumphant shout of victory
lakini ilikuwa ni nduru ya kusema imeisha.
of the Son of God.
Ushindi wa mwana wa Mungu.
Actually, it is finished
Hiyo neno ambayo inasema imekamilika
inatafsiriwa, or it is translated in Greek,
imetoka katika neno ya Kigrikia tetelestai,
tetelestia, stai, so tetelestai, which means it is finished, it stands finished, it will always be finished.
tetelestai, ambayo inamaanisha imeisha, imesimama, imeisha na itaendelea kuisha.
So that thing was finished,
Kwa hivyo hiyo jambo imekamilika na vita ilikuwa imekamilika.
and the war was over. He had to descend to the grave.
Ilibidi ameenda mpaka kule kaburini.
And when he reached the grave,
Na wakati alipokuwa pale kaburini,
he had to go further down
alienda zaidi,
to abyss, to the hell.
akaenda kuzimu,
He had to complete the work.
akamaliza ile kazi ambayo alikuwa ameitwa kukamilisha.
Ametumwa kuja kumaliza that one.
Hiyo kazi.
And when he finished, he had to rise up.
Na wakati alipoimaliza, alifufuka tena.
Death and grave could not hold him.
Kifo na kaburi haikuweza kumshikilia.
Satan had to release the keys,
Shetani ilibidi ameachilia ufunguo,
the chains that had held him.
ile nyororo ambayo ilikuwa imemshika Shetani ilibidi amezivunja.
Satan had to let them go. Actually, Colossians chapter 2 verse 5, 15, sorry.
Wakolosai 2:15
It says, when he had disarmed the rulers and authorities,
inasema kwamba baada ya kuwatoa nguvu wale principalities,
the supernatural forces of evil operating against us,
zile nguvu za giza ambazo zinafanya kazi dhidi yetu,
he made a public example of them,
alifanya demonstratia ya umati,
exhibiting them as captives in his triumphal procession.
akifanya watu wote waone ya kwamba wao ni kama wafungwa sasa.
He had to rise up.
Alifufuka.
And today we are seeing a risen up Jesus.
Na leo tunaona Yesu ambaye amefufuka, hata kufa tena.
He will never die again. He has the keys in his hands
Ako na ufunguo na mamlaka mkononi mwake ya kufungua na kufunga.
to open and to close. He has the keys of the chains.
Ako na funguo ya ile nyororo.
If you are here and you are still bound,
Kama uko hapa na bado umefungwa minyororo, ni Yesu pekee ako na funguo ya kukufungua.
it is only Jesus who has the key. Remember, there is a curse on every human being.
Kumbuka kuna laana juu ya kila mwanadamu
It is only his blood that can wash that sin.
ambaye ni damu yake peke yake inayoweza kuosha.
Pause and think. When you consider what Jesus went through,
Ukitafakari kile ambacho Yesu alipitia,
have you ever asked yourself,
je, umewahi jiuliza
why did he have to die and suffer?
kwa nini ilimpasa ama kwa nini alipitia ile mateso yote na kukufa?
Was it really necessary?
Je, ilikuwa lazima afe?
It was very necessary for you as a Christian.
Ilikuwa lazima kwetu sisi kama Wakristo.
I don't know for anybody else,
Sijui kwa wengine wengineo, lakini kwa sisi ambao tumeamini ilikuwa ya muhimu sana.
but for us who are believers, it was very necessary. The resurrection of God's declaration
Ile ufufuko wa Yesu Kristo
that the cross has worked
ilionyesha kwamba ile msalaba umefanya kazi.
was made manifest
Iliweka dhahiri
when Jesus was seen.
wakati Yesu alionekana.
He has risen up
Wakati alionekana amefufuka kutoka kaburini.
from the grave. The cross
Ule msalaba iko na nguvu.
has power. Not that cross that you are seeing here.
Si huu msalaba ambao unaona hapa.
This has just been made by hands of man.
Hii imetengenezwa na mkono wa wanadamu.
There is the cross that you cannot see,
Kuna ile msalaba ambao hauwezi uona,
that you need to see with your spiritual eyes.
ambao unafaa kuona na macho ya kiroho.
This is just a symbol.
Hii ni ishara tu.
We are directing you to look at this one
Tunakuelekeza tu uangalie hii
so that you can visualize the other one.
ili kwamba ukaweze
That takes away
kuona ule msalaba halisi
the chains of sin,
ambao inachukua minyororo ya dhambi, inachukua aibu na uoga,
the shame and the fear, disgrace and worry,
ambayo inatoa ile aibu, inatoa magonjwa, inatoa hata ile addiction, ile kukuwa na guilt, kila kitu ambayo shetani ameweka juu yako.
sickness and hopelessness, despair and addiction, guilt and shame, everything that Satan has put on you. The cross,
Msalaba, msalaba, msalaba.
the cross, the cross. John chapter 14 verse 6.
Yohana 14:6, Yesu anasema,
Jesus says, si tunaijua, I am the way,
mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na mimi ndimi uzima.
the truth, and the life. No one else can fit that description.
Hakuna yeyote ambaye anaweza kuingia ile ambayo Yesu alisema.
I want you to go and read Ephesians chapter 1 verse 19 to 20.
Enda usome kitabu cha Ephesians 1
And you'll see that the power that raised Jesus
na utaona ile nguvu iliyomfufia Yesu.
from the dead is now at work in every believer.
Ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini inafanya kazi kwetu.
You and me have power.
Mimi na wewe tuko na nguvu, tuko na power, sio ile power, lakini nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba.
Tuko na power. Not the power, but the power of the blood. The power of the cross. 1 John chapter 4 verse 4.
Yohana wa kwanza 4:4,
You are greater because he who is in you
wewe ni mkuu kwa sababu yule aliye ndani yako sio wa dunia ulimwengu huu, sio wa dunia huu.
is not of the world. He is not of the world. You cannot see him with your eyes.
Hawezi muona kwa macho yako, lakini ukiangalia msalaba,
But when you look at the cross, he is there, he is looking at you and telling you, come, baby, come.
ako pale na kutazama, anakwambia kuja, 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 kuja.
Romans 8:37.
Warumi 8:37.
I love this so much.
Anapenda hii sana.
I am more than a conqueror.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
I am more than victorious.
Mimi ni zaidi ya mshindi kupitia yule Kristo aliye ndani yangu.
In Christ who is in me. What else do you need?
Wewe unataka tena nini?
The cross removes the past.
Msalaba inaondoa ile nyuma yetu,
Everything about the past.
kitu chochote ambayo ulifanya zamani,
Because when something is dead,
kwa sababu kitu kikikufa imekufa.
it is dead. So Jesus had to die
Kwa hivyo Yesu ilimbidi afe ili kwamba aweze kuzika ile mambo yetu ya zamani.
to bury the past. Think about Jesus dying
Tafakari Yesu kufa na dhambi zako zote
with all your sins, with all your hypocrisy
na hiyo kujifanya yako yote na kila kitu chote,
and everything else, all the past.
kila kitu ya zamani.
And then he is awakened.
Na sasa amefufuka, ako na uhai.
He has life. Not the Jesus who died now.
Sio yule Yesu aliyekufa,
It is a Jesus who could be seen by 500 at one time.
ni Yesu ambaye alingeweza kuonekana na watu 500 mara moja.
Meaning this is a new beginning.
Kwa hivyo hii ni mwanzo mpya.
Guilt is removed.
Ile guilt imetolewa, kufungwa imetolewa, ile udhaifu imetolewa, uoga, kila kitu imetolewa kutoka pale msalabani, kaburini, iliwekwa pale kaburini.
Bondage, weakness, fear, everything is gone. Right at the grave, it was put there. Then when he came out, he came out a new person.
Wakati alipotofufuka alikuja akiwa kiumbe kipya.
That is why even us,
Na ndiposa hata sisi tulazima tufe,
we have to die. We have to put our sins there.
lazima tuweke dhambi zetu msalabani,
We have to put our hypocrisy there.
lazima tuweke kujifanya kwetu pale, lazima tujisulubishe,
We have to crucify this thing. This body, we have to crucify it.
lazima tusulubishe mwili wetu, lazima tuue mwili wetu,
We have to kill it. So that when we rise with Jesus,
ili kwamba tunapofufuka na Yesu tunakuwa kiumbe kipya, tunakuwa kizazi kipya.
we are a new creation. We are a new generation. There is no, therefore,
Hakuna basi tena, hakuna tena hukumu
no condemnation when you are in Christ.
wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo.
Everything is gone.
Kila kitu kimeenda.
John chapter 10 verse 10.
Yohana 10:10 anasema nimekuja ili kwamba uwe na uzima
He says, I have come that they may have life and more abundantly.
na uwe na uzima tele tele.
Think about an abundant life.
Tafakari uzima ambao uko tele, uzima ambao ni tele,
Abundant life. Forgiven life.
maisha ambao umesamehewa dhambi,
Washed life.
maisha ambao umesafishwa.
Many of us are now thinking about mansions.
Wengi wetu tunafikiria manyumba,
Unfortunately, we are not going to get 72 virgins there.
pengine hatutaenda kupata vajini 72, lakini tuko na our future is secure, lakini tuko na uhakikishio wa milele, lakini tuko na utajiri wa kiroho, tuko na ushindi juu ya giza, kwa sababu Yesu amefufuka, kwa sababu ya ule msalaba.
But there is eternal security. We have eternal security. We have spiritual richness. We have victory over darkness. Because Jesus rose up. Because of that cross. In Matthew chapter 28, verses 5 to 7,
Mathayo 28:5-7.
the angel answered
Malaika akajibu akawaambia, usiogope, usiogope,
and said to the women, do not be afraid. Do not be afraid. For I know that you seek Jesus who was crucified.
kwa sababu najua mnamtafuta yule ambaye alisulubiwa.
He is not here.
Hayupo hapa tena, hayupo hapa tena, amefufuka.
He is no longer dead. He is risen. Today he is risen.
Leo amefufuka.
Is he risen in your life?
Je, amefufuka katika maisha yako?
And then the angel quickly tells them,
Na yule malaika anawaambia tena,
can you go and tell the disciples
endeni muambie wale wafuasi ya kwamba Yesu amefufuka.
that Jesus is risen? Are you born again?
Je, umeokoka?
Have you told somebody that you are born again?
Je, umeambia mwingine ya kwamba umeokoka?
Are they still looking at you as that dead fella walking in the streets?
Je, bado wanakuona kama yule ambaye alikuwa amekufa?
Have you told somebody that there is a seat next to where you sit in church to come and occupy?
Je, umeambia mtu ya kwamba kuna kiti kanisani anaweza kuja kukaa?
I'm just thinking after Sunday school has left this church today,
Ninafikiria tu watoto wadogo wakitoka, wangapi watabaki katika viti hivyo?
how many of us will be left on those chairs? We need to go and bring them here so that they can come and experience the cross.
Tunafaa kwenda kuwaleta kanisani ili kwamba waweze kupitia msalaba.
We read in the book of Mark
Tulisoma katika kitabu cha Marko
that there was that Martha, Mary Magdalene, sorry, Maria Magdalena, that one, who had actually had so many demons in her.
ya kwamba kulikuwa na Martha, Maria Magdalena, ambaye alikuwa na mapepo wengi ndani yake, 7.
7 of them. She came to give a gift
Alikuja kuleta zawadi
to the man who knew
kwa yule mwanaume ambaye alikuwa anajua,
her previous condition.
maisha yake ya kale.
She had been tormented by these demons.
Alikuwa ameteswa na mapepo.
Now she is coming on this day to give a honor.
Kwa hivyo anakuja siku hii kuleta ile
Honor. Hiyo honorary.
honorary hiyo ya mafuta ambayo inanukia vizuri,
Ya tumafuta. That nukas muzuri. So that she can honor this man.
ili kwamba aweze kuonyesha heshima yake kwa huyu mwanaume.
Have you ever come to this assembly
Je, umewahi kuja hapa,
before this altar
kukuja katika dhabahu hii na kusema, Mungu,
and said, God, I am coming to bring this sacrifice for the miracles that you've done for me,
ninaleta dhabihu hii kwa yale miujiza umefanya katika maisha yangu,
for the blessings that I'm seeing in my children,
kwa zile baraka ninaona katika watoto wangu, kwa kuniinua, kwa kuniokoa?
for elevating me, for delivering me? If you got saved in this church
Kama uliokoka hapa
and you have never come to give thanks,
na haujawahi kuja kuleta shukrani,
I know you say you still love Jesus.
najua bado unasema unampenda Yesu,
But Mary did not go alone.
lakini Maria hakuenda peke yake, alienda na wengine, alipeleka zawadi.
She went with company. She went to give a gift. You need to bring it so that we can see it.
Ileta ili tuweze kuona.
Don't do it in hiding.
Usijifiche, usingoje katika kujificha.
Don't do it in hiding. Bring it here and let us be proud.
Leta watu waweze kufurahia.
John 11:25.
Yohana 11:25
Jesus says, I am the resurrection and life.
anasema kwamba mimi ndiyo ufufuo na uhai,
Anyone who believes in him will never die.
yeyote aniaminie hata kufa.
Have you believed?
Je, umeamini?
Have you believed?
Umeamini?
Have you ever encountered the power of the cross?
Je, umewahi kutana na nguvu ya msalaba?
And do you have that assurance of eternal life?
Je, uko na uhakika wa maisha ya milele?
Jesus is telling you, come.
Yesu anasema njoo.
Come to me.
Njoo kwangu kama uko na mizigo mizito, wewe uliye na dhambi, wewe
If you are heavy laden, full of sin, full of shame, full of guilt.
uliyejawa na guilt.
Are you in drugs?
Je, uko katika madawa ya kulevya?
I know in this town, youth, you are involved in several things that are not right.
Najua vijana katika mji wa Marsabit wako katika mambo mengi.
We don't know where you spent last night.
Hatujui ulilala wapi jana usiku, lakini Yesu anakwambia njoo.
But Jesus is telling you to come. Come and experience the cross.
Kuja uone nguvu ya msalaba.
Come and touch his broken body.
Kuja uone mwili ambao ulidungwa, ulivunjwa.
Come and experience the resurrected Savior.
Kuja upate huyu Yesu ambaye amefufuka.
Jesus is telling you to come.
Yesu anakuita njoo.
Are you there?
Je, uko pale?
Are you saying, I have never encountered the cross?
Je, unasema sijawahi kukutana na nguvu ya msalaba?
Are you saying, I have never encountered the power of resurrection?
Je, unasema sijawahi kukutana na nguvu ya ufufuo wa Yesu?
Come and meet Jesus.
Kuja ukutane na Yesu.
Jesus wants your soul.
Yesu anataka moyo wako.
He wants to deliver you.
Anataka kukukomboa.
He wants to deliver your spirit.
Anataka kukomboa roho yako.
He wants to deliver your body.
Anataka kukomboa moyo wako.
Are you suffering like Mary Magdalene?
Je, unapitia mateso kama Maria Magdalena?
Tormented by devils every now and then?
Je, unateswa na mapepo?
Are you every night suffering from demonic attacks?
Je, kila usiku unapitia mateso ya mapepo?
Jesus is telling you the cross is enough.
Yesu anasema nguvu ya msalaba inatosha.
Jesus is saying, Jesus is saying, I am the way.
Yesu anasema, Yesu anasema, mimi ndimi njia.
I am the route
Mimi ndiye njia kwa msalaba.
to the cross. Come.
Njoo.
Come and receive Jesus.
Njoo umpokee huyu Yesu.
Have you not received Christ?
Je, hujawahi mpokea huyu Yesu?
I want to pray with you.
Ningependa kuomba nawe.
Our pastor will be proud to pray with you.
Mchungaji wetu atakuwa na furaha sana kukuombea,
So that even as we have the assurance of salvation,
ili kwamba hata tunapojua ya kwamba uhakikishio wa wokovu, uhakikishio wa maisha ya milele, ya kwamba jina lako litaandikwa kitabuni.
eternal life, your name shall be there. Come and we pray with you.
Njoo ili kwamba tuweze kuomba nawe.
Maybe you are watching us online.
Pengine unatutazama pale mtandaoni, haujawahi peana maisha yako kwa Yesu.
You have never given your life to Jesus. We don't know where you are,
Hatujui uko mahali gani, lakini Yesu anajua mahali upo.
but Jesus knows where you are. Jesus says he wants your soul.
Yesu anasema kwamba anahitaji moyo wako.
Jesus says he wants to deliver you right now.
Anasema kwamba anataka kukukomboa.
Are you suffering?
Je, unapitia mateso?
Are you a backslider?
Je, ulianguka katika wokovu wako?
Because Satan saw it fit to hold you captive.
Je, shetani alikushika nyuma?
Jesus has the key
Yesu ako na funguo kukufungua.
to unbound you. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Let us all close our eyes and we make this prayer together.
Wacha tufunge macho yetu ili kwamba tuweze kuomba maombi haya pamoja.
If you are saying here you want to receive Jesus as Lord and Savior,
Kama unasema ya kwamba ungependa kumpokea Yesu katika maisha yako,
I want to make this prayer with you.
ningependa kufanya ombi hili na wewe.
Please repeat after me.
Tafadhali rudia baada yangu.
Dear Jesus, I come before you right now. I surrender my life to you. I realize that I am a sinner. I am bound in sin, in shackles and chains of the enemy. I seek your forgiveness. I seek your deliverance. Unbound me right now. Let the power of the cross have dominion and authority over my life. From this day, I believe that Jesus, you are Lord and Savior of my life. I believe in Jesus' name. Amen. If you have made that prayer,
Kama umefanya ombi hili, umeokoka.
you are now born again. Jesus loves you and wants to go with you and sit with you in the right hand of the Father.
Yesu anakupenda na angependa kutembea nawe, angependa kukaa nawe katika mkono wa kulia wa babaye.
You are now saved.
Umeokoka.
Are you here?
Je, uko hapa?
You backslided.
Umeanguka?
I want to pray with you also.
Ningependa kuomba na wewe.
I want to pray with you.
Ningependa kuomba nawe pia.
I want to ask the Lord that as he remembered the sins of Jesus no more,
Ningependa kuomba Mungu ya kwamba kama vile hakukumbuka tena dhambi za Yesu Kristo,
that he resurrected Jesus from the grave,
ya kwamba alimfufua Yesu kutoka kaburini, ya kwamba hata wewe ukaweze kupata ufufuo.
that you also get resurrected. Father God, I thank you for our brothers and sisters, those that, Lord, have entrusted their life to you before. And now, Lord, for one reason or another, they went astray. I pray, Jehovah Father, in faith that you shall redeem them. Buy them back, Lord, from the chains and shackles of the enemy. Unchain them right now, O dear Father, from every manner of addiction, from every manner of drug substance abuse, from every manner of iniquity, and bind them right now. Set them free. Set them free, dear Lord. I believe that, Lord, they are free and free indeed from this day. In Jesus' name. And for all of us, Lord, we pray and thank you because of the power of the cross, the power of resurrection, that Jesus, on this day, we celebrate you not as a dead Savior, but as a risen King and triumphant King. And we celebrate you, O Lord, knowing that, Lord, when we entrust our lives to you, we are all changed. We thank you, we honor you, Lord, for your word. We thank you, we honor you, O Lord, even for the body that was bruised. And as we partake, O dear Father, of this day, Lord, we thank you. And we pray that, Lord, it shall be in memory of what you did for us. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you so much, church. May the Lord bless you.
Asanteni sana. Asanteni sana na Bwana awabariki.